Kwenye njia salama ambayo anaita main line, na atakuja naye chini akiwa salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamanda anaendelea kusisitiza usalama. Tayari askari atakayeshuka naye amejiandaa na ameshampokea, na tayari pale mheshimiwa mgeni rasmi wameshampa hewa kutoka kwa mtungi aliyobeba askari mwokoaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamanda anatoa amri tayari ya kuanza kumshusha mgonjwa, tayari anaanza kushushwa taratibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulingana na mgonjwa atateremshwa taratibu ili asije akapata mshtuko. Anageuka naye pale ili mgonjwa aweze kumtanguliza huku akimwangalia. Paramedic wako standby kwa ajili ya kumchukua. Mheshimiwa mgeni rasmi, ambulance inasogea pale, ishapata taarifa kwamba kuna mgonjwa, kuna majeruhi. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kukushukuru kwa namna pekee kwa kukubali mwaliko wetu na kutenga muda wako kufika hapa, pamoja na kwamba una majukumu mengine ya kitaifa. Nafahamu Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hapa utakuwa na tukio jingine, lakini umekubali mwaliko wetu. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio lililotukutanisha hapa leo ni uzinduzi wa makubaliano ya ushirikiano kati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Chama cha Skauti Tanzania, ambapo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji litatoa mafunzo ya kinga na kupambana na majanga ya moto na uokoaji katika hatua ya awali kwa kundi maalum la vijana skauti kwenye shule za msingi na sekondari. Makubaliano hayo yalitiwa saini tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2020 kati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Chama cha Skauti Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, makubaliano haya ni moja njia za kudhibiti matukio ya moto mashuleni. Itakumbukwa kwamba hivi karibuni pametokea matukio kadhaa ya majanga ya moto mashuleni na hasa katika shule za bweni. Kati ya mwezi Julai na Disemba 2020 kulikuwa na matukio ya moto 35 kwenye shule mbalimbali. Matukio hayo yalisababisha uharibifu mkubwa wa mali na vifo vya wanafunzi 13. Uchunguzi wa awali uliofanywa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika matukio hayo ulibaini vyanzo vya matukio kuwa ni matumizi ya umeme kwa njia zisizofaa, migogoro ya uongozi wa shule na wanafunzi au jamii zinazowazunguka iliyopelekea hujuma, uchakavu wa miundombinu ya umeme, kutokuwa na mifumo ya kinga na tahadhari ya moto kwenye majengo, na baadhi ya matukio vyanzo vyake havijajulikana mpaka leo. Lakini pia baadhi ya shule zilibainika kutokuwa na walinzi wakati wa usiku, jambo ambalo ni hatari kwa usalama. Mlinzi ni mtu muhimu kubaini moto ukiwa katika hatua za awali kwa kutoa taarifa na kuomba msaada.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema na mapenzi mema kwetu kwa upendo wake pekee wa kutuwezesha sisi kukutana hapa katika siku ya leo ili kufanya jambo jema la kihistoria kwa faida ya nchi yetu na kizazi chetu. Aidha, kwa niaba ya chama cha Skauti tunashukuru kwa mara nyingine kwamba kila mara tunapokuwa na jambo ofisi yako inakuwa ikitupa ushirikiano mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo ni muhimu kwetu kwa sababu umekuja kutuzindulia mpango wetu mkakati wa kutoa elimu katika shule za msingi na sekondari juu ya namna bora ya kupambana na majanga ya moto na uokoaji. Chama cha Skauti kinafanya hivi kazi zake kwa kujitolea na kwamba yanapotokea majanga na maafa, Skauti huwajibika kwa mujibu wa viapo vyao. Hata hivyo, kitendo cha shule zetu kuendelea kuungua na kusababisha maafa kila mara kimepelekea chama cha Skauti kuona umuhimu wake wa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto kuzinusuru shule zetu kwa kutoa elimu kwa vijana ili kuepusha uharibifu wa rasilimali za taifa. Skauti inatambua kuwa shule hizi hujengwa kwa gharama kubwa na zinapaswa kulindwa ili zitumike kwa muda mrefu na kwa faida ya kizazi kijacho.
Kwa umuhimu huo, Chama cha Skauti Tanzania kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuliingia makubaliano ya kutoa elimu kwa jamii na hususan mashuleni, jambo ambalo leo talizindua na kuwezesha mpango huo kuanza kutekelezwa mikoa yote Tanzania bara. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Skauti kinajivunia kwa kutoa kipaumbele katika kutekeleza malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa, hususan lengo endelevu namba 16, kuendeleza jamii jumuishi na yenye amani kwa ajili ya maendeleo endelevu, kutoa haki kwa wote na kujenga taasisi imara zenye kuwajibika katika nyanja zote.
Katika kipindi cha karibuni tumeshuhudia matukio kadhaa ya moto mashuleni na ajali nyinginezo. Baadhi ya majanga haya yalipelekea vijana wetu kupoteza maisha na wengine hata kupata ulemavu wa kudumu na hasara nyingine za mali kama alivyoeleza Mheshimiwa Jenerali wa Zimamoto na Uokoaji. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za makusudi kusimamia na kuhakikisha kwamba majanga haya yanadhibitiwa ili kulinda maisha ya wananchi ama watu na mali zao. Lakini pamoja na hizo hatua ambazo zimechukuliwa, bado kuna hatua, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama Jeshi la Zimamoto na Uokozi tunazichukua. Kwanza, tunahakikisha kwamba tunaongeza hydrants ama visima vya dharura ili hata litakapotokea tatizo popote tuweze kuwahami na kuwasaidia wananchi. Lakini chengine tulichokusudia kukifanya ni kuhakikisha kwamba tunaongeza juhudi katika kutoa taaluma kwa wananchi. Maana taaluma ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikamsaidia mtu katika hatua za awali. Lakini chengine tunajitahidi sana kufanya kadiri iwezekanavyo ili tuhakikishe kwamba tunafika maeneo yenye matukio kwa wakati na kwa haraka ili kuhakikisha kwamba tunasevu maisha ya wananchi. Lakini mheshimiwa, kikubwa ambacho tunataka tukifanye sasa ni hichi ambacho sasa tunataka tutengeneze makubaliano ili wenzetu hawa wa chama cha Scout tuendelee kushirikiana nao pamoja na kazi nzuri wanayoifanya, lakini tukasema na hili nalo tushirikiane nao ili waweze kutusaidia kutoa elimu kwa jamii hata kwa ile hatua ya awali.
Ni wazi jambo lisilofichika. Katika kipindi cha miaka kadhaa tumeshuhudia hali mbaya sana ya uharibifu wa miundombinu inayoharibika kutokana na janga la moto. Na moja ya miundombinu hiyo inayoharibika kwa kiwango kikubwa ni majengo yale ya serikali, hususan shule zetu za msingi na sekondari. Jambo hili limejitokeza mara kadhaa, na hili kama ulivyosema linasababishwa na vyanzo mbalimbali. Lakini hata hivyo, majanga kama haya yanapotokea yanapaswa kuwa na maandalizi ya kutosha, ya kwanza ya kielimu, pili ya kupambana nayo, na hali kadhalika katika hali ya kuzuia. Tumeshuhudia shule nyingi zikiwaka na zingine zikiteketea. Sipu niliposafiri usiku kwenda kuiangalia shule ya Lindi Sekondari ilipokuwa mabweni yanawaka moto mpaka vile vyumba vya maabara. Siku nyingine nilipotoka hapa usiku kwa usiku kwenda Iyunga Sekondari kule Mbeya, shule ilivyochakaa kwa moto. Lakini nilipokwenda shule ya Ashira Sekondari na dadangu Paulina pale, tulipoenda pale watoto ukakuta wako katika majonzi, wamekata tamaa, majengo yaliyoharibika, lakini mali zilizoharibika. Ukienda kuchukua rekodi ya shule mbalimbali zilizopata majanga ya moto, kwa kweli ni jambo la huzuni kubwa sana. Na ndio maana serikali katika hili, kwa sababu miongoni mwa jambo mojawapo limeonekana ni tatizo ni uchakavu wa miundombinu. Katika shule kongwe zetu tulizokuwa nazo, ni dhahiri na shahiri kwamba nyingi miundombinu yake ilikuwa imeharibika sana, imechakaa sana, kwa sababu ni shule za wahenga, zimejengwa toka muda mrefu.
Na ndio maana katika hili lazima tumshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipotupa maelekezo kubainisha shule zote kongwe zote ndani ya Tanzania, na takriban tulipata shule 89 na kuanza kuzikarabati kuzirudisha katika hali zake, na mpaka hivi juzi juzi tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 89 kufanya ukarabati, na sasa tumefika katika shule 86 kati ya shule 89. Hakika tunamshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli katika hili. Shule hizi licha ya visababu vingine mbalimbali, lakini miongoni mwa sababu kubwa kama ilivyosemwa awali ni uchakavu wa miundombinu. Lakini jambo lingine tumekuja kuliona na kama lilivyosemwa hapa ni swala zima la utayari, swala zima la maarifa ya kupambana na majanga mbalimbali ya moto. Bahati mbaya sana maarifa hayo hayakuwa ya kiwango cha kutosha. Hakika naomba nikishukuru sana Chama cha Skauti Tanzania kwa kazi kubwa walioendelea kuifanya ya kusimika ajenda ya uzalendo kwa watoto wetu wa shule za msingi na sekondari. Hongereni sana kazi hii. Najua mmefanya kazi hii, nafanya kazi hii katika wakati wa mgumu sana. Na kama alivyosema mskauti mkuu hapa, inawezekana wengine kule hawaelewi vya kutosha. Na inawezekana hata wakati mwingine mnataka support ya kawaida tu ya kuweza kufacilitate kazi ifanyike vizuri. Lakini inawezekana wakati mwingine sauti haisikiki vizuri. Lakini hakika naomba niwapongeze kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya, kwanza ya kujenga uzalendo. Unaenda shuleni unakuta vijana wametengenezewa ukakamavu, ajenda ya nidhamu, ajenda ya kujali itifaki katika mambo na matukio mbalimbali. Hili jambo skauti mnalifanya vizuri, hakika hongereni sana. Na mimi niwashukuru sana sana maafisa wangu elimu wa mikoa kwa kuendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa chama skauti cha Skauti Tanzania. Lakini nendeni mkaongeze ushirikiano huu, mkaongeza kiasi kwamba mambo mengine ni mambo ya kimahusiano tu zaidi ya kufacilitate mambo mengine kule chini yaende vizuri. Mimi naamini maafisa elimu mikoa na wilaya na sambamba na wakurugenzi wetu katika mamlaka za serikali za mitaa, tukilifanya hili vizuri, chama cha Skauti Tanzania kitafanya vizuri zaidi. Na pia niwashukuru sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wote katika mamlaka ya serikali za mitaa. Leo hii ninaona ni siku mpya. Sasa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linapotoa maarifa sasa katika kuweka makubaliano ya kutoa maarifa kwa chama cha Skauti Tanzania, ninaona mwanzo mpya ambao mwanzo wa kwenda kusaidia taifa letu, hasa miundo mbinu yetu tunaijenga. Tukumbuke ndugu zangu, hivi sasa tunatumia gharama kubwa fedha za walipa kodi wa Tanzania kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu. Na hili tuna kila sababu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utashi wake wa kufanya maamuzi makubwa. Ukiangalia investment iliyowekwa katika upande wa shule za msingi na sekondari, mabilioni yaliyowekwa, hii ni kinamaanisha katika upande wa infrastructure, acha katika upande wa maeneo mengine. Unaona dhahiri kwamba Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekusudia kuhakikisha Watanzania anawapeleka katika mahali palipokusudiwa. Leo hii ujenzi wa miundombinu hii iliyojengwa na inaendelea kujengwa, ukiangalia mabweni yaliyojengwa, madarasa yaliyojengwa, na hivi sasa serikali tunakuja katika mpango unaitwa ujenzi wa takribani shule za sekondari 1000 ndani ya Tanzania, sekondari za kata. Miundombinu hii yote inapaswa kulindwa na majanga ya moto. Makubaliano haya sasa yanayofanyika leo hii baina ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Chama cha Skauti Tanzania, ambacho Chama cha Skauti Tanzania ndio kipo mashuleni kule, mimi ninapata furaha ya kutosha kwamba miundombinu yetu inaenda kulindwa iwe salama katika maeneo yetu. Ndugu zangu, nawashukuru sana katika hili. Ndugu zangu, ajenda ya majanga ni kubwa na niwaombe sana, na hakika mimi nikushukuru sana Kamishna Jenerali Kwa kazi kubwa unaendelea kuifanya na makamanda wako, kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana. Unajua kazi yenu ni kazi ya kujitoa sana. Yaani kazi ya jeshi la zimamoto sio kazi ya mchezo. Tumepata demo tu hapa jinsi gani mtu anashushwa na kitanda kutoka juu mpaka chini. Ni kazi kubwa, ni kazi ya kusacrifice maisha. Moto unawaka, unamuona afisa wa zimamoto anaenda kupambana kwenda kuokoa watu, maisha ya watu na mali. Sio jambo dogo. Unaona moto unawaka, wengine wanakimbia, unamuona askari wa zimamoto wanapita katika tanuri la moto kwenda kufanya uokoaji, na yeye ana watoto na ana familia vile vile inamtegemea. Niwapongeze sana ndugu zangu, kazi yenu ya uzalendo ni kubwa. Na kamishna jenerali, ikikupendeza, siku unaitana hata makamanda mara moja kwa miezi miwili, mnakunywa chai tu hapa Dodoma, angalau wapunguze frustration. Unajua wakati mwingine hata wakikutana hivi wakisalimiana, frustration zinapungua. Hii kazi ni nzito, kazi ni kubwa. Kazi ya kwenda kuokoa maisha ya watu, kuokoa mali sio jambo dogo. Alafu wakati mwingine inakatisha tamaa sana. Mtu amehangaika, anaondoka kwenda kuzima moto, bahati mbaya watu wamejenga vibaya, zingine hata gari linashindwa kupita. Mtu anahangaika hapo anasema hawa jeshi la zimamoto hawakufanya lolote hapa mpaka nyumba inateketea. Inatia hasira wakati mwingine. Wakati mwingine mtu anahangaika kweli. Inawezekana wakati mwingine kuna matatizo ya hapa na pale, lakini lazima tu appreciate kwa kazi kubwa inayofanyika ya watu. Hili ni jambo la msingi. Bahati mbaya watu tunapenda kulaumu sana. Jambo jema likifanyika au mtu akifanya mambo mazuri, hata afanye mazuri 1000 hayahesabiki, lakini siku afanye nusu tu lililoharibika ndio litakuwa katika mitandao ya kijamii, litakuwa na matusi na kila kitu. Hii ni tabia mbaya na ya hovyo kabisa inayofanywa na baadhi ya watu. Tu appreciate kwa kazi kubwa watu wanayofanya.